Moja kati ya vitu ambao mashabiki wa soka walikuwa wanatamani wengi kufahamu ni kutaka kujua Cristiano Ronaldo atacheza wapi baada ya kuondoka Man United, ambapo waliondoka kuvunjiwa mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili kutokana na kutokubaliana au kutokuafikiana katika baadhi ya mambo ambayo hayako sawa kwa upande wao. Ametambulishwa rasmi kujiunga na klabu ya Al Nassr Saudi Arabia, ambapo ni klabu ambayo anaenda kuandika historia mpya Cristiano Ronaldo mara baada ya kutangazwa kwamba amejiunga na klabu yapo. Moja kati ya vitu ambavyo anaenda kuandika ni kwamba Ronaldo anaenda kuwa miongoni mwa wanasoka au wanamichezo matajiri zaidi duniani kuwahi kutokea katika historia ya michezo kutokana na mshahara ambao atakuwa anapewa. Taarifa iko hivi. Star wa zamani wa Man United na Real Madrid ya Hispania Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 38 amejiunga na klabu ya Al Nassr Saudi Arabia hadi mwaka 2025. Kwa mujibu wa Mail Sport, Ronaldo atakuwa akilipwa mshahara wa pound milioni 175 kwa mwaka, sawa na shilingi bilioni 493. Mshahara huo unamfanya Ronaldo kuwa sawa na kulipwa shilingi bilioni 41 kwa kila mwezi. Mshahara huo unatajwa kuwa utamfanya Ronaldo kuwa mwanamichezo tajiri zaidi duniani. Lakini pia wanasema kuna makubaliano mengine ambayo yapo kwa Cristiano Ronaldo na klabu ya Al Nassr, ambapo inawezekana mara baada ya mkataba wake kucheza soka kumalizika atakuwa anafanya shughuli za ubalozi wa kuisapoti Saudi Arabia katika mbio zake za kuwania nafasi ya kuandaa kombe la dunia mwaka 2030. Hapa ni TV Sports Update, mimi Ramadhani Juma Mwerondo.